Sio mkitembea na mtu sijui utapata ujauzito, watafungwa miaka 30 watu amenikera sana bwana huyu.
Eh bwana, tuondoke, tuondoke ndugu, achana naye. Achana naye.
Unazingua ndugu yangu, nakwambia.
Ananiingilia kazi yangu bwana.
Sasa ndo kupiga piga kelele ndugu yangu.
Madogo itatikula wapi?
Sasa unamfaidisha nani sasa? Ah, basi ushalipwa hiyo hela basi ndugu yangu, nenda basi tupumzike. Dokta, una kelele kama nini rafiki yangu? Ah.
Yaani imefika kipindi zamani mwanafunzi anaenda kufundishwa tisheni anatwekwa mimba.
Basi ndugu yangu, basi basi basi.
Siku hizi hawatwekwi kwa sababu yenu mnakaa mnaweka vikao vikao tu.
Ah, ndugu yangu.
Uharibifu wa mmoja ndo faida kwa mwingine.
Ah. Haya bwana.
Dada yako mwambie hawa anatoa mimba nyingi ili na mimi nipate faida.
Ah, huyu jamaa hatari.
Karibu. Karibu. Salama mzima.
Mzima.
Ndiyo.
Ah, asante.
Njema, karibu. Karibu ndani.
Ah, hamna. Samani. Hapa ndo napoishi Bashi.
Eh, ndio hapa karibu.
Hamna.
Karibu ndani.
Hamna, siingii ndani. Samani, tunaweza tukaongea tu hapa hapa kwa sababu ni jambo dogo tu.
Haina shida, haina shida.
Ya. Samani.
Bila samani.
Huyo Bashi sijui ni wewe ni kaka yake, sijui ni mume wake. Ila nilikuwa naomba kitu hichi kimoja. Aachane na mume wangu. Mimi ni mwanamke mmoja mstaarabu sana, mpaka nimefika hapa nimetumia ustaarabu sana. Ningeweza kumfanya chochote huko barabarani. Kwa hiyo naomba umpe taarifa hii kwamba mke wa Jaja unayetembea naye kafika hapa kasema achana na mume wake. Sawa eh? Mume anauma. Mume anauma. Umeelewa eh? Nashindwa kuishi kwa amani na mume wangu mimi. Nawaza Bashi anatembea na mume wangu. Naomba umwambie aachane na mume wangu. Si unanielewa? Utampa taarifa zangu. Kwa hiyo.
Shangazi, mimi nimekuita. Kuna jambo linasumbua sana akili yangu. Na jambo lenyewe ni kuhusu huyu mke wangu mimi. Unajua mke wangu kwa sasa hivi afya yake si nzuri. Lakini katika kuhangaika na kuna taarifa ambazo nilizozipata, nimechunguza mke wangu, kuna kitu nimekigundua. Kwanza naomba utambue kitu. Mke wangu tuna miaka 2.
Ndio.
Hatujabahatika kupata hata ujauzito. Hilo nadhani mnalifahamu.
Nafahamu.
Sasa kuna kitu kinaniuma sana shangazi. Katika upelelezi wangu na uchunguzi ambao niliofanya, nimegundua mke wangu ametoa ujauzito.
Umetoa ujauzito?
Kwa upelelezi wangu niliofanya, ujauzito haujawa kwangu mimi.
Huyu mtoto tukafikia hatua hiyo,
Kukuita kwangu hapa, nimetaka tu nikuulize, pengine kuna chochote unachokijua ili unisaidie mawazo. Maana yule ni mtoto wako na ni msiri wake, unajua wewe.
kusema kweli mimi sifahamu chochote.
Mimi nilishafanya uchunguzi na kuna taarifa ambayo nimeipata ambayo nafikiri itakuwa ni ya ukweli kwamba ametoa mimba na mimba si ya kwangu mimi, mimba ni ya bwana mwingine. Kukuita kwangu hapa na kueleza shangazi, nisije baadaye nikachukua hatua yoyote au maamuzi mabaya mkaja kunilaumu mimi.
Usichukue maamuzi ya haraka, ngoja kwanza nitakaa naye niongee naye, afu jibu atakalonipa nitakueleza, ili maamuzi ndio utakapochukua hapo.
Shangazi, na nyuma. Nasubiri msaada wako.
Sawa, mimi nitaongea naye.
Nashukuru.
Mwanangu Bashi, siku mbili hizi nyuma mume wako aliniita, alikuwa na maongezi na mimi. Kuna kitu aliniambia, alisema ni kama wewe una mahusiano nje ya ndoa yako.
Mimi mama, siwezi nikwambia kitu shangazi. Yaani unavyojua ninavyompenda mume wangu, siwezi kutoka nje ya ndoa yangu hata siku moja. Na siwezi kufanya hivyo shangazi yangu.
Lakini mpaka ameniita mimi kunielezea hili swala, atakuwa na uhakika nalo.
Lakini shangazi, mimi sina mwanaume mwingine zaidi yake.
Kweli unachokiongea Bashi?
Shangazi, mimi sitoki nje ya ndoa yangu.
Angalia usije ukaivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Na pia hata kama mtu unatoka nje ya ndoa yako, na kwa nini utoke nje ya ndoa yako wakati mtu na mume anayekujali Bashi? Kwa nini ufanye hivyo?
Mimi shangazi sifanyi chochote. Yeye kama kakwambia labda ni wasiwasi wake tu, lakini mimi aka toka ameondoka amerudi, sija kufanya chochote.
Kweli?
Kweli shangazi.
Haya, mi yangu macho, lakini kumbuka mficha malazi kifo umuumbua.
Yaani kama nilivyokuambia, mimi naomba kazi yangu uifanye kabisa na nitakupa chochote unachokitaka. Au hutaki mwenzangu?
Hapo unanichanganya. Una mara. Ngoja ngoja maneno yangu. Ukisikia askari aliyepata cheo kwa roho mbaya ni mimi. Mimi mtu simwangalii usoni.
Kweli?
Kwa hiyo yule ni dakika mbili tu.
Basi mimi naomba unifanyie kazi yangu vizuri. Yaani mimi nitakupa chochote.
Awe. Unajua ukinishika hivi basi moja ikai wala mbili haikai. Yaani unanichanganya. Nasikiza kitu kimoja. Yule nikimkamata tu amekwisha. Wewe cha kufanya ni kutengeneza hadi yetu. Amekwisha yule. Limekwisha. Yaani wewe cha kufanya ni kutengeneza hadi yako.
Basi sawa.
Ukitengeneza hadi yako tu. Ah we. Mbona mfunga hata bila hatia?
Basi sawa.
Namfunga bila hatia namuongeza miaka mimi mwenyewe hadi mahakamani na kuwa shahidi mwenyewe. Atajua kama kuna watu roho mbaya.
Basi sana nimemkomesha.